Kwanza mimi naitwa Moses Kaluwa, ni mgombea mwenyekiti katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Nikipata ridhaa ya wanachama na mambo nimeainisha kwenye kampeni zangu, lakini kikubwa ni kurudisha umoja, ushirikiano na upendo. Kingine nitakachokifanya kwa haraka ni kuhakikisha tunarudisha usajili wa wanachama wapya wengi. Kingine ambacho nitakifanya ni kuhakikisha kwamba mwekezaji wetu ambaye tunaye kwenye program zake tunamsaidia aweze kufikisha yale matarajio yake ya uwekezaji, kwa sababu amefanya kazi kubwa kwenye uwekezaji. Vile vile tutafufua na kuimarisha matawi. Matawi yamepunguza ule mwamko kwa sababu muda mrefu wameshindwa kutembelewa na viongozi wao wakuu, wameshindwa kufanya shughuli za kuisaidia timu yao. Aidha kwa kipindi kifupi tutahakikisha kwamba orodha ya wanachama kwa kuandikisha wanachama upya inaongezeka kwa kasi kubwa. Kimsingi tutafanya kwenye kipindi kifupi sana, kwa sababu hiyo ndio kiu kubwa ya wanasimba kwa sasa, kuimarisha matawi yao, kuandikisha wanachama wengi itakavyowezekana, na vile vile kufanya wanachama waone timu ni ya kwao, wasio wageni kwenye timu yao. Kimsingi ni hao ambao tutaimarisha pale tutakapopata ridhaa yao ya kuchaguliwa.
Mimi niseme kitu kimoja, kwa sababu sasa hivi kampeni ndio zimeanza. Leo amekuja mgombea wa nafasi mwenyekiti mmoja, amezungumza maneno yake, kwa hiyo tumemsikiliza kwa makini na watu wamemhoji. Lakini sasa hivi bado tunamsubiri mwingine naye ambaye anayemaliza muda wake, nini atakalokuja nalo ili tuweze kumsikiliza na tuweze kumhoji. Nasema uchaguzi ni uchaguzi, uchaguzi unaweza kutokea mabadiliko makubwa, lakini lengo na madhumuni sisi kuhakikisha kwamba tunapata kiongozi bora, sio bora kiongozi, ili Simba yetu iweze kufanya vizuri ndani na nje.
Kuangalia mapungufu yaliyokuwepo kwenye awamu iliyopita na awamu ya kwake ambayo anaingia sasa. Kwa maana sasa hivi tunataka mafanikio zaidi, ikiwepo swala kubwa la mchakato wa mabadiliko kama alivyozungumza, kakumbusha kwamba zaidi ya miaka 6 wanachama wa Simba Sports Club wapya, yani Simba haijaingiza wanachama wapya kwa kipindi cha miaka 6. Natarajia mabadiliko makubwa zaidi kwa upande wa Simba, kwamba tunatamani kwanza tupate sura mpya. Sura mpya kwa lengo kwamba Simba itoke hapa ilipo ende mbali zaidi. Kwa mfano kwamba kwa kipindi cha miaka miwili ni kwamba tumepoteza vikombe vyote ambavyo tulikuwa navyo. Lakini sasa hivi baada ya uchaguzi tunategemea kwa kiongozi anaingia madarakani awamu hii kwa kushirikiana na wenzie pamoja na wanachama na benchi la ufundi tuweze kurudisha vikombe vyote ambavyo vimepotea. Naitwa Msami Fadhili, ni
Sisi Simba tunataka tu furaha, tunataka mafanikio yaliyokuwa mazuri, kuchukua ubingwa. Sio mambo ya propaganda tu hapa, mechi za hapa nyumbani, lakini tukitoka hapo mechi za nje, mtu chali mechi moja chali kaanguka. Kama mipira nyumbani inaonekanika kabisa, kanyana danganyana, kwa sababu wako wengi viongozi wanapokuja kuja kutaka uongozi wana maneno mazuri sana, lakini wakishatoka hapo tunaachia hapo hapo tena, hatuwaoni. Inapokuja tena uchaguzi ndio wanakuja kurudi tena kwa mara nyingine.
Kwa hiyo katika uchaguzi huu hatutakiwi kufanya makosa. Tunatakiwa tuchague viongozi ambao wataisaidia Simba, sio viongozi ambao watasaidiwa na Simba. Kiongozi ambaye atakuwa tayari kurudi chini kwenye matawi, kuzungumza na wanachama, kutatua kero za Simba, kuibeba timu katika mabega yake, kuisaidia katika kupata matokeo yaliyo bora na sahihi ambayo ni ya uwezo wa timu kucheza na kufanya usajili ulio bora na kujua nini matatizo ya matawi. Natumaini tumeletewa wagombea ambao nikiwaangalia wana elimu, wana weredi, na baadhi nikiwatizama japo kwenye sura baadhi ya wanasimba ni kama wageni, lakini wana elimu ya kutosha na walishakaa katika nyanja mbalimbali za uongozi ndani ya chama na ndani ya vilabu.
Na mpaka sasa hivi wanachama wanajua tumekosea wapi na tunatakiwa tufanye nini, na hilo wanachama wanalitambua, na hakika uchaguzi wa mwaka utakuwa bora zaidi. Neno langu kwa wanasimba wenzangu, mimi naomba tu tuwe na ushikamano na umoja kuhakikisha lengo letu tunataka kulifanya liwe ni zuri, ambalo liwe ni mfano katika vilabu vya Tanzania na kwa upande wa Afrika zaidi.